Biblia yangu na Qur'ani yangu ambazo nimeziandika. Nimeziita zangu kwa namna ya umiliki, lakini ni vitabu vya Mungu. Nimeandika Biblia iko hapa ambayo unaweza ukasoma ndani ya masaa 3 na ukaimaliza. Nimeandika Qur'an ambayo unaweza ukasoma ndani ya saa 1 au dakika kadhaa ukaimaliza. Nimeandika in summary form, nimechukua only important information nikaziweka kwenye maandiko nikiongozwa na Roho wa Mungu. Kwa hiyo sijafanya mimi mwenyewe, nimefanya nikiwa na Mungu. Unaweza tukasema sasa Biblia zangu hizi zimeandikwa na Mungu kwa sababu ndiye aliyekuwa akiniongoza. Nianze tu na kusema kwa nini nimeandika karatasi tatu kwa karatasi moja, yani Qur'ani moja, Biblia tatu, kwa namna ya kwamba nimechukua yani ile Biblia unayoiona ile yenye makurasa mengi yenye Agano la Kale na sijui nini, makurasa mengi yale pale yamewekwa vile tu ili kukuchanganya, kwa sababu sio kila kitu ni important mle ndani. Utakutana na baadhi ya vitu ni story tu kwamba fulani amemzaa fulani, fulani kamzaa fulani. Ukienda kwenye Qur'ani ndio usiseme, utakutana na story za mtume kamoa sijui binti mwenye miaka 6 na nini. Kwa hiyo ni story tu ziko pale. Sasa mimi nimechukua ujumbe kuhusu mwanadamu na Mungu nika summarize hapo nikiongozwa na Mungu mwenyewe. Kwa hiyo nimeandika kwa namna hiyo ili mtu akija aweze kusoma ndani ya muda mchache na amuelewe Mungu. Kumuelewa Mungu ni sekunde tu, ne? Ni masaa tu yanahitaji. Huhitaji miaka kumuelewa Mungu, huhitaji kwenda msikitini kuswali kila siku ili uweze kumuelewa Mungu au kuwa karibu naye. Huhitaji kwenda kanisani kila siku kusali ili kuwa karibu na Mungu. Unahitaji kusoma andiko lake ndani ya sekunde kadhaa au dakika kadhaa na ulielewe. Biblia yangu haichoshi, ina Agano la Kale na Agano Jipya. Agano la Kale limechukua karatasi moja, Agano Jipya limechukua karatasi mbili. Kwa hiyo nimeweka in form ambayo kila mmoja anaweza akasoma na akaelewa. Na nimefanya hivi kwa sababu gani? Nimefanya hivi ili kuwaumbua mashehe feki na manabii na wachungaji feki, kwa sababu wamekuwa wakitumia kurasa nyingi kupoteza watu. Sasa mimi nimeandika kurasa chache. Kwa hiyo niwakaribishe kwenye shelf yangu hapa, napatikana Moshi, mje msome maandiko yangu ili kuweza kuona uzima wa milele. Uzima wa milele ndio huu, na mimi nawapatia bure kabisa, sihitaji pesa zenu wala sadaka zenu, nimejitosheleza kwa sababu fedha na dhahabu ni mali ya Baba yangu, nina access anytime I wish. So welcome, this is Watafiti Library, na nina vitu vingi viko hapa na vifaa vya kiroho. Ninayo damu ya Yesu iko hapa. Leo sitaki kuizungumzia sana, lakini iko hapa. Ninao pia mfupa wa moja kati ya mitume wakubwa wa zamani wa Eliya, ninao hapa ambaye alipaa mbinguni. Kwa hiyo nina vifaa vingi vingi vya kiroho viko hapa, mnakaribishwa kuja kuviona na niwafundishe namna ya kutumia. Nikwambie tu kanisani kwangu sihitaji mtu anayekuja kila siku, nahitaji mtu anayekuja siku moja basi tatu, kama na kichwa kigumu na kulielewa neno kisha kwenda kulitumia neno. Iko hivyo. Kwa hiyo asanteni sana.